Kama tulivyokuwa tumezoea, tulivyoweza kuonana mara kwanza, pia mtu mzima Vunja Bei, mfanyabiashara mkubwa ambaye ameweza kuja kutoa misaada katika hospitali hii ya Muhimbili, vitengo tofauti tofauti, kama tuliweza kuwepo kule taasisi ya Moyo, lakini leo pia tumeweza kutembelea Moi na bado anaendeleza hii huduma na kwa wafanyakazi wote. Mimi nilikuwa napenda sana kwanza tuweze kujitambulisha kwanza kwa watazamaji na pia tuweze kuelezea leo zawadi ambazo umeweza kuja kutoa kwa wafanyakazi hususan kwenye kitengo hiki hapa cha Moi.
Mimi kwa jina naitwa Shija Ulaya Kamanija. Jina maarufu naitwa Vunja Bei. Vunja Bei nina duka linaitwa Mobile Shop Vunja Bei. Mimi nimekuja hapa hospitali kutoa msaada kwa ajili ya hospitali. Hasa nimetoa msaada, lakini pia nimewapongeza watumishi wa hapa kwa kazi nzuri wanazofanya. Lakini sio hivyo tu, kulingana na utendaji wa Mheshimiwa Rais Magufuli, utendaji wake ni mzuri sana. Mimi kama mimi Vunja Bei ulinigusa, nikaona mheshimiwa ni muunge mkono kwa kutoa zawadi kwenye ofisi zake za serikali. Kwa mfano kama hospitali ya mifupa, nimekuja kutoa dustbin kwa ajili ya matumizi ya hospitali, lakini pia wafanyakazi kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya mwisho wote nimewapa zawadi. Nafikiri wafanyakazi wako kama zaidi ya 600 lakini nimeanza ngazi ya juu mpaka ngazi ya mwisho. Nimewapa zawadi kwa ajili ya nini? Ya kumshika rais, ya kumshika mkono rais wetu, kumshika mkono, kutoa zawadi kwa kumpongeza rais kwa sababu ile anayoendesha kazi yake anaendesha vizuri sana. Kwa hiyo mimi kama Vunja Bei nikaguswa, nikaona kwamba rais wangu Magufuli nipite kwenye ofisi zake za serikali, watumishi wake niwapongeze kwa kuwapa zawadi, mimi kama Vunja Bei. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwapa zawadi watumishi. Lengo langu ni kuwapongeza waendelee kuchapa kazi ya serikali vizuri.
Huenda kuna mtazamaji anajiuliza kwa nini imekuwa zawadi kwa watumishi tu, huenda labda tungetegemea kuona hata kwa wagonjwa pia wangeweza kupewa zawadi. Labda unaweza kumwambia kitu gani akaelewa?
Kwa wagonjwa nimetoa chupa za chai kwa ajili ya mahitaji. Nimezikabidhi hapa kwamba sasa kwa sababu ni uongozi wa hospitali, wao watajua kwamba ni odi gani na mahitaji ya chupa kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa, kwa sababu kuna wengine hawana ndugu. Kwa hiyo sasa mimi nikaona kwamba niwapatie zile chupa, kila odi watapeleka ile odi ambao wanajua kabisa odi fulani inahitajika tupeleke nini, chupa za chai zitawasaidia wagonjwa. Kwa hiyo msaada wangu kwa upande wa wagonjwa nimetoa chupa za chai kwa ajili ya matumizi ya hospitali.
Sawa, Dar es Salaam ni kubwa, Tanzania ni kubwa pia, hata Tanzania amini nchi nzima naweza nikasema pia ni kubwa. Huenda kuna watazamaji wanatamani labda msaada huu ambao wanaotoa Vunja Bei ufike huko sehemu zao ambapo wanaishi wao kwenye mikoa na taasisi zingine. Labda kuna kitu gani ambacho wanaweza wakafanya ili wewe uweze kupelekea misaada na uko vitu sehemu zingine pia?
Sana sana mimi naomba tu niendelee kuniombea kwa Mungu niweze kufika sehemu ambapo sijafika. Na vile vile kama mtu ananihitaji, lakini kwa sasa hivi nina ziara ya hapa. Nikitoka hapa nitaenda Dodoma. Nikitoka Dodoma nitaenda kule nilikozaliwa mimi, na wenyewe waende akafaidike na hii ofa. Sababu lengo la kumpongeza rais wangu Magufuli kwa kazi nzuri anayofanya. Mimi japo sitoi zawadi kubwa sana, lakini zawadi zangu ni chache, lakini najua kwamba nikifika sehemu wafanyakazi watafurahi kwa sababu kila mfanyakazi nitampatia zawadi. Na mimi ninatoa hivi, sio kwamba labda mimi mtu mwingine anaweza akajaja akasema labda yeye ni tajiri sana, hapana. Mimi ninafanya ile promotion, faida ndogo ninayoipata ninairudisha serikalini. Umenielewa? Na ninairudisha serikalini kwa sababu gani? Ninampongeza rais wangu Magufuli. Ndio.
Huenda mtu anajiuliza nini sababu ya wewe Vunja Bei kufanya hivyo, kwa sababu tumetegemea kuona wafanyabiashara wengine wakifanya biashara anataka apate profit kubwa zaidi. Kwa nini sasa wewe unasema faida yako ambayo unaipata kidogo pia unairudisha serikalini? Uone labda kama unaumia kwenye upande wa biashara.
Nataka niwaambie pesa huwa haina mwisho. Pesa huwa haina mwisho. Pesa hata leo ukiletewa bilioni ngapi utahitaji tena na kesho upate hizo bilioni. Lakini mimi siko hivyo kama Vunja Bei. Mimi shida yangu nataka nimpongeze Rais Magufuli. Utajiri ni baadaye, kwa sababu utajiri anajua Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Mwenyezi Mungu ndio anaotoa, lakini mimi Mungu ameniongoza kwamba nitoe zawadi kwa watumishi wa serikali, na ninapofika kama ni hospitali lazima nitoe zawadi kwa ajili ya wagonjwa. Ndicho ninachokifanya.
Okay, sawa. Neno la mwisho kwa kumalizia kwa watazamaji pia.
Mimi nataka tu niwaambie kwanza kwamba mfano ninapotoa zawadi kwa watumishi ninawapa ofa, basi na mimi pia naomba kwamba hapa wanapofanya kazi Wanachapa kazi vizuri. Sasa wazidishe, kama ilikuwa ni mara mbili wafanye mara 10. Ndio lengo langu tu.
Basi mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana, Mungu akubariki.